Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote mlipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa, bila kukawia, somo wetu ya leo tena tutaikuta katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 15 hadi 16, 19. Nasema somo yetu ya leo tutaikuta katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 5. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 15 hadi 19. Kichwa cha neno kinasema mutukuzeni Mungu katika mili yenu na roho yako. Mutukuzeni Mungu katika mwili na roho yako. Wapendwa, popote mlipo ulimwenguni nzima, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana. Anakuja kusema wapendwa, popote mlipo ulimwenguni nzima, baba, mama, kaka, kijana, tengenezeni njia ya Bwana, kama vile kichwa chetu neno inavyosema, mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Mungu katika mwili wako, mwili na roho yako. Acha roho yako na mwili wako imtukuze Mungu popote ulipo ulimwenguni nzima, mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, nakuja kuongea tena nanyi siku ya leo tena. Mtukuzeni Mungu kila siku ya maisha yenu, mtukuze Mungu. Acha mili yenu na roho yenu imtukuze Mungu. Mili yenu imtukuze Mungu, watu wa Mungu. Wapendwa, popote mlipo, acha mili yenu imuhubiri huyu Mungu. Acha mili yenu imtangaze huyu Mungu anaweza. Acha mili yenu imshuhudie huyu Mungu ni mshindi. Popote mlipo ulimwenguni, wapendwa, tukuzeni Mungu katika mili yenu. Tukuzeni Mungu katika mili yenu na roho yenu imtukuze Mungu. Kwa kukimbia uovu, kwa kukimbia ubaya, kwa kukimbia tamaa yote ya dunia, kwa kukimbia dhambi yoyote ulionayojua mpendwa. Mwenendo wako wote mpendwa, mtukuze Mungu. Watu wa Mungu, muhubiri Mungu katika mili yenu, kwa kuwa hiyo mili ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu. Hiyo mili sio mali yenu, hiyo mili ni hekalu la Mungu. Acha hizo hekalu za Mungu zimtukuze Mungu. Popote mulipo, watu wa Mungu, tukuzeni Mungu kwa mavazi yenu, tukuzeni Mungu kwa muonekano wenu. Mwili wenu wote mtukuze Mungu. Mavazi mnayoyatia kwa mwili wenu mtukuze Mungu. Mambo yote mnayoyafanya katika mwili yenu imtukuze Mungu, na roho yenu imtukuze Mungu. Watu wa Mungu, leo imeshangaza kweli. Ukiangalia kanisa iko duniani, ukiona kanisa iko duniani, dunia imetoka duniani imeingia kanisani. Machafuko maovu imeingia kanisani, maasi imeingia kanisani, usharati umeingia kanisani, uzinzi sasa hivi umetawala kanisa la Mungu. Uzinzi umetawala kanisa la Mungu. Munazini kutokana na mavazi yenu. Mavazi yenu mnaotia mwilini mwenu yote natangaza uzinifu, watu wa Mungu. Baba, mama, kaka, kijana, mtukuze Mungu kwa mavazi yako. Mtukuze Mungu kwa muonekano wako. Mwili wako mtukuze Mungu. Ni mambo gani unaotia mwilini mwako? Ni vitu gani unavyovika mwili wako? Mwili wako sasa hivi inaonekana mwili wa kahaba. Inaonekana mwili wa kahaba. Uzinifu umetawala kanisa. Inasikitisha kweli kuona mama kabisa, mama anaitwa mama wa familia, lakini ona mavazi ya mama anavaa na anasema ameokoka. Kweli ndugu yangu, ni aibu, ni huruma sana. Mavazi ya kahaba, mama mwenye anaitwa mama kweli.
Sasa wewe mama utafundisha watoto wako nini? Utafundisha wabinti wako nini mama kwa mavazi yako? Utafundisha wabinti wako nini mama kwa mwili wako? Umebadili mwili wako. Ona mambo unaotia kwenye mwili wako. Mwili wako wenyewe imtukuze tena Mungu. Yaani umebadili mwili wako. Umebadili muonekano wako. Ona manywele unaotia kichwani. Unabadilisha manywele, unatia marangi kukichwa. Unatia manywele bandia kukichwani kwako. Ona masikio yako kisi unaitoboa toboa. Unatia vimahereni vya kishetani. Ona makope unabadili. Unatia makope ya bandia ya kishetani. Mama uko wapi? Ewa mama, mjue nyinyi ni jeshi kubwa. Kwa nini mnaharibu mili yenu? Mili yenu sasa hivi mnaifanya mwili wa kahaba. Hamumtukuze Mungu tena kwenye mili yenu wa mama. Mili yenu inaanza kumshuhudia shetani. Inaanza kumtangaza shetani kwa kuonekana kwako tu mama. Shetani moja kwa moja wanaona huyu mtu shetani iko ndani mwake. Yaani anaongozwa na pepo ya kishetani. Anaongozwa na pepo ya kikahaba. Mama, popote ulipo, tukuza Mungu. Mwili wako mtukuze Mungu. Tukuzeni Mungu kwenye mavazi yenu wa mama. Tukuzeni Mungu kwenye mavazi yenu wa dada. Wa dada wa mama waliokoka, mumutukuze Mungu kwa mavazi na kwa tabia yenu yote na mwenendo wenu na muonekano wenu. Ona jinsi mumebadili mwili wenu. Mungu alikuumba mweusi, unachukia uosi wako, unachukia rangi yako. Leo hii unakamata mwili wako unabadili, unatia vitu vingine kwenye mwili vibadili rangi yako. Ole kwako mama yangu. Nywele Mungu amekupatia nywele nzuri, umekamata nywele za bandia unatia kichwani kwako. Unakamata mwili unaitoboa toboa, unaifaisha vitu ya kishetani. Mama, jua utahukumiwa. Jua ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Jua Mungu atakuhukumu mama yangu. Jua Mungu atakuhukumu dada yangu. Acha mwili wako mtukuze Mungu mama. Mavazi yako yenyewe inamshuhudia kahaba. Yaani unaona mama mzima anavaa mavazi lakini anaonekana kwa uchi. Mavazi yenyewe naacha mwili wake wote kunaonekana. Yanaenda nauza mwili wake, kila mtu anamuonesha mwili wake. Mama, mama uliokoka, ni nini imewaroga wa mama? Kitu gani kimewashitua wa mama dunia hii ni nini? Kitu gani kinawashitua kabisa wa mama? Dada zangu, ni kitu gani kinawashitua? Hamuna tena woga wa Mungu. Hamumuogope Mungu kwenye mili yenu. Yaani mwili wenu mnaifananisha mwili wa kahaba. Hamumuogope Mungu kweli? Mama uliokoka, unakuwa fanana mama moja mwake wa shetani moja wa ajabu. Ona wadada nao hivyo hivyo, hawamtukuze Mungu kwenye mili yao. Ona vijana nao wa baba, yaani ni ajabu, ni ajabu. Mwanaume mzima anatogwa masikio, anatia mahereni kwa masikio, anasukwa nywele, anabadili rangi ya nywele, na anasema anamtukuza Mungu, na anasema anamwimbia Mungu. Ona waimbaji wanabadili muonekano wao, wanatia vitu vya kishetani kwenye mwili wao, mavazi ya kishetani ya ukahaba ndio wanavaa. Yaani uzinifu umetawala kanisa, pepo ya uzinifu imeifunga kanisa. Na wachungaji munaona, viongozi wa makanisa munaona, na mupige kelele na mukemee hiyo uovu, amukemee hiyo dhambi. Munaipeleka kanisa ya Mungu wapi? Wachungaji, munapeleka kanisa ya Mungu wapi? Mbona mupige kelele? Mbona mukemee maovu? Amukemee uzinzi, hiyo uzinzi kanisani. Amukemee mavazi ya kishetani kanisani. Uzinzi umeingia kanisani. Yaani wamama wanakuja muonekano wao tu ya kishetani. Yaani wamezini ovyo na wanaume mwenye kanisa. Na wanasema eti wameokoka kwa mavalio yao tu na kwa muonekano wao. Yaani wamezini zini tu. Yaani na mchungaji huko pale unasema ninawaimani, ninawaamini, nina waimbaji, waimbaji waliokoka, waimbaji wanavaa kishetani kimalaya, wanavaa kikahaba. Mchungaji utauliziwa. Mungu atakuhukumu mchungaji. Piga kelele mchungaji, onya zile kondoo, ambia hizi tabia mama sio nzuri, hii mavazi yako mama sio mzuri. Kwa nini umebadili mwili wako? Mama, mwili wako ni ya kumtukuza Mungu. Hii mwili sio mali yako.
Ni mali ya Mungu. Usifanye mwili wa Mungu, mali ya Mungu kuwa mwili, kuwa mali ya kahaba. Aliyeungwa na kahaba, yeye ni mwili mmoja na kahaba. Ona mavazi unavaa yenyewe ni ya kukahaba. Mwili wako umebadili unakuwa mwili wa kikahaba. Yaani mwili wako unauza kwa mtu wowote. Ole kwenu mama yangu, ole kwenu. Jua mko kwenye upotevu na dunia hii, mjue Mungu atawahukumu. Mungu atawahukumu. Wamama, Mungu atawahukumu. Wachungaji, Mungu atawahukumu. Kwa kuwa hiyo kazi mumeitwa muyafanye, hamuyafanye kwa bidii, hamuyafanye kwa moyo, hamuambie watu makosa yao, hamupige kelele. Ona gisi shetani ametawala kanisa, ona gisi pepo ya uzinifu imetawala kanisa. Ndugu zangu, acheni dhambi zenu, acheni uovu wenu, badili tabia yenu, badili mwonekano wenu, badili hali yenu ya kuvaa, badili hali yenu yote ya maisha, ili huyu Mungu apate kutukuzwa, ili huyu Yesu apate kuonekana, ili huyu Yesu apate kutukuzwa popote, ili popote uendapo mtu wa Mungu umhubiri Yesu kwenye mwonekano wako popote pale ulipo. Mama yangu, baba yangu, mwili wako uliitwa kumhubiri Mungu, kumtukuza huyu Mungu, kumtangaza huyu Mungu anaweza. Mwili wako kuita kuwa mwili uifananishe na mwili wa kahaba. Mungu aseme hivyo? Hapana, sio sawa. Wachungaji mnaona ni sawa? Sio sawa, sio sawa. Mtahukumiwa wachungaji, wachungaji mtahukumiwa. Hamupige kelele, hamwambie watu makosa yao. Mumeona kisi wanavyokuwa, na mnaona kanisa kisi inaenda kwenye uzinifu, imeenda kwenye machafuko, kwenye maovu, na mnaona wachungaji. Ole kwenu, Mungu atawahukumu. Mungu atawahukumu wachungaji. Sikia kisi neno lake linasema katika kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza mstari wake wa 6, 15, 19. Kama vile kichwa neno nasema, mtukuzeni Mungu katika roho yenu na mwili wenu. 15 anasema, je, amjue ya kuwa mili yenu ni viungo vya Kristu? Basi nivitumie viungo vya Kristu na kuvifanya viungo vya kahaba? Anasema hasha. Au amjue ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba, yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake, juu ya mwili wake mwenyewe. Au amjue ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani mwenu, muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mnasikia neno la Mungu lasema. Ndugu yangu, popote ulipo, mtu wa Mungu, jua hiyo mwili ni hekalu la Mungu. Jua hiyo mwili hiyo ni hekalu la Mungu. Hacha mwili wako mtukuze Mungu. Kuvaa kwako kwenyewe kumtukuze Mungu. Hacha ile manguo yako ya ukahaba, wewe kahaba, unapeleka ukahaba wako kanisani. Kweli nakuona eti baba aliyokoka, mke wake anavaa manguo ya kikahaba, anaonekana kikahaba. Baba anasema mke wangu anapendeza. Wewe bwana uko kwenye upotevu na familia yako yote uko kwenye upotevu. Kemea ile dhambi ya ukahaba kwenye nyumba yako, mwanaume uliokoka. Yale sio sawa. Huyo ni shetani ametawala nyumba yako. Baba hawezi kumuona mama anatoka ndani ya nyumba anavaa mavazi ya kikahaba. Wewe baba kama uliokoka na unamruhusu atoke aende, na unamruhusu aende kanisani, wewe baba ni baba gani? Wewe ni mchungaji gani? Ujua wewe mwanaume, wewe baba umekuwa mchungaji. Jinsi unavyochunga nyumba yako, na hivyo hivyo utakavyochunga kondoo ya Mungu, utakavyochunga watu wa Mungu. Sasa unaona mama anavaa vya ajabu, unamwacha tu, unaona iko sawa. Ole kwako baba yangu, ole kwako baba. Kemea ile dhambi, Kemea ile dhambi. Wachungaji wa Mungu, mumeitwa kukemea uovu, mumeitwa kuambia watu makosa yao, mumeitwa kupiga kelele. Ambie watu makosa yao, ambie mama ya mavazi sio sawa, mama ya mtukuze Mungu. Mwambie waimbaji haya mavazi yenu sio sawa, ya mtukuze Mungu. Mwambie mwonekano wenu sio sawa, haumtukuze Mungu. Kemea hizo dhambi kanisani, kemea hizo uzinzi kanisani, na Mungu atajitukuza, na Mungu ataonekana kwenye kanisa, na Roho wa Mungu ataonekana. Na Mungu awabariki na abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.